Taarifa. Mlinzi kazi yake huwa ni kutoa taarifa. Sasa hawa wawili mpango umeshakamilika, bado watatu. Yule bwana yule ameshasukumia watatu. Siku moja niliona mganga alikuwa anatoa kafara mhemba wake miaka ya nyuma sana, na nilienda pale. Kwa hiyo ninachosema nakielewa. Kwa hiyo sasa, kama wewe ndio uko kwenye huo mpango, hakikisha unakaa vizuri na Mungu. Nje na hapo, sisi tunaimba mapambio, sisi tunaimba teza rohoni. Kwa hiyo natakiwa kukaa katika mkao wa Mungu, fanya vizuri kwa Mungu. Naongea hivi hivi nacheka pole pole, lakini mimi ninakushtua kwa ajili ya habari za kule usikojua wewe. Soma tena.
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Naam, bila kukufunulia. Hiyo tu naweza ukakaa. Na kwa sababu hapa yuko nabii mwenye kujulishwa mambo na kuyaleta, sio mara moja. Kwa ukishindwa kunielewa utanielewa. Utanielewa baadaye wakati unalia kamasi. Kuna vitu sisi huwa tunaviona kwa mbali kabla havijatokea, tunapiga kelele, kuna tatizo linakuja, kuna tatizo linakuja, kuna tatizo linakuja. Hii ndiyo kazi ya nabii, kuambia jamani, kuna gharika. Nasema we gharika wapi wewe? Tangu tumekuwa hali iko hivi hivi tu. Sasa siku ile imenyesha, ndo akili zinakaa sawa, kumbe ilikuwa inanihusu mimi. Sasa bahati mbaya, yeye aliyenipa taarifa hakuniambia kuwa ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini taarifa ni hizo. Kwa hiyo ni kazi sasa ya wewe kukaa vizuri na Mungu. Kukaa vizuri na Mungu. Soma tena hapo. Hii inahusu wanawake.
Hakika Bwana
Watatu ni wanaume, wawili ni wanawake. Yule watatu anayetakiwa sasa kwenye ile combination. Soma tena.
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Mungu bila kuwafunulia watumishi wake manabii. Unaweza ukaketi hapo. Kwa hiyo wakati upande wa giza wanaweka mipango yao, Mungu wetu huwa anajua, anasema, anaona, anasema. Na kwa sababu amenizungumzishia hapa, it means walengwa wako hapa. Ingawa sasa haikuwa imechambuliwa moja kwa moja kwamba ni huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa. Kule wameshakamilisha mipango kuhusu huyu hapa, huyu hapa. Lakini wale wawili mipango imeshakamilika. Kwa hiyo ni muda sasa wa kutangua.